Hapo siasa tukapanga sawasawa kabisa siasa. Kesho yake Mheshimiwa Rais alikuwa yuko huko Kilgoris, akakuja Eldoret. Akapigia Mheshimiwa Lusaka simu, akaenda kaa na Mheshimiwa Lusaka. Mimi nikaitwa na Mheshimiwa Lusaka kwa nyumba yake. Unajua mimi hata huwa silali, mimi natembea mpaka saa 8 usiku. Mimi nikaenda kwa nyumba ya Lusaka. Nilitoka kwa nyumba yako saa ngapi? Karibu saa 9 usiku. Nikasema siwezi enda kulala nyumbani Lugari kwa sababu nitaamuka late kidogo. Nikaenda nikalala Eldoret. Haya, nikakaa Eldoret, kaamuka asubuhi. Nikafikiria hii election ya UDA itapangwa namna gani? Na mimi si niko DAP, but mimi naona penye serikali iko. Nikatoka hapo nikaenda nyumbani kwa baraza, gavana wangu. Kaambia gavana, wewe unajua uko ODM lakini tujipange. Serikali ni ya UDA na sisi tuko broad based. So gavana akaniambia, wewe ni mtu mzuri DG, shika 100,000 hii, enda kaa mahali upangilie. Nikaita hii mrembo, kaambia wewe twende tukae Eldoret na Bwera yuko hapa. Sasa tuko kwa mkutano, tukaita oh, kijana mwingine amekuwa hapa huyo. Tuko kwa mkutano Eldoret, tunapanga. Imefika saa ngapi? Otiende was supposed to come. Otiende yuko hapa? Yuko. Ikafika around saa 9 jioni. Nani anapiga simu? Musalia Mudavadi. Aniambia hii meeting unapanga for Kakamega County, kindly expand it iwe ya region. Naambia I don't have that capacity. Nitafanya namna gani? Kavumilia, saa 1 ikafika, nikamwambia na Bwera endeni Kakamega, mpiga President Kenya One Ruto. Hiyo mkutano pangilie hiyo ya region. Ambia sasa tutapata wapi viongozi? Wajumbe wote wako Nairobi hawako. Nikaanza kupiga masimu. Nikaambia boss, what you do? Kwa sababu Governor Lusaka ni deputy party leader wa chama cha Ford Kenya na yeye is a retiring governor. Hatakuwa na shida kuchair hii mkutano. Nikamwambia boss, wewe mwenyewe pigia Lusaka. After 10 minutes naona Lusaka ananipigia. Naambia nimekubaliana na boss that I'll come and chair the meeting. Asubuhi leo, kwa sababu nilitafuta governor usiku sikumpata, nikamwambia governor, there's this meeting, please. Amesema yuko na sisi. So the agenda of today's meeting is to organize and arrange Western Kenya for Ruto 2027. Tunataka tutandaze ground kabisa Western, tupigie Ruto kura zote. Tuko tayari? Hebu nione kwa mikono wangu wale wako tayari kabisa kusukumia Ruto. Na tukishapatia kura Ruto 2027, sisi jamii ya Western, Wakalenjin wako Mount Elgon, Wateso wako Bungoma, Wateso pia wako Busia, na sisi tujipange 2032 na hii urais kuje Western. Tulisema uongozi itatoka kwa maji. Haijashinda, iko sawa. Si Raila ametuacha kwa serikali. Hey, sasa si uongozi inatoka kwa maji. Raila ametuacha kwa government. To follow what Raila advises us. Let's work with William Ruto. That is the best bet we have for a Luhya to be a future president of the Republic of Kenya. Tukienda barabara ya upinzani, we will never reach there. Let's use our numerical strength. We have numbers, Western Kenya. Wacha to convert hizo numbers into William Samoei Ruto votes. Alafu baadaye sisi tujipange nao kuchukua uongozi in future. Ndio hivyo. Lakini we have numbers and we are not utilizing the numbers. What are we doing? We want to put our numbers in one basket as a block. Na hiyo block itakuwa ya William Samoei Ruto. Na atembea, akitembea hapa mnamwambia tawe. Aenda atembee tu. Unajua mwendazimu kila soko ina mwendazimu. Mwendazimu akiamua saa hii anataka kwenda Mombasa, akitoka hapa afike hapa Shirere, atasema tu ndio Mombasa. Na hajui yuko Shirere hapa. Sasa hao tu we are ignoring them completely. Eugene Wamalwa has no capacity to be a president. No capacity. Lusaka alisema kwa matanga kule, wewe Eugene na magari tatu. Unatembea na gari tatu hapo unaweka tu fuel. Na mtu ana ndege 12. Nani anaweza fanya rally 12 na day? Wa ndege ama wa gari huyu? Wa ndege. We cannot compete William Ruto. If you can't beat them, join them.
And Ruto has impressed Western by bringing development. Here in Kakamega peke yake he has launched 6 tarmac roads. Here in Kakamega, William Ruto ametupatia 1.5 billion kumalizia stadium. Here in Kakamega, Ruto ameleta wanajeshi wanamalizia hii level 6 hospital na itasaidia Western Kenya mzima. You scratch my back, I scratch your back. Are we ready to support William Ruto? Tuko tayari? And I'm grateful kwa wale wajumbe mmekuja, kwa sababu Mary Emaase nilikutafuta saa 6 usiku, Mugabe nilikutafuta saa 5:30, something like that. Mheshimiwa Lusaka, we communicated at 10. Just imagine simu ya saa 4 usiku na umepata hawa wajumbe wote. It is a good sign that Western Kenya, we are ready to move along and support the presidency of William Samoei Ruto. Tuko na vijana wetu. Last year before December nilikaa na Mheshimiwa Wetangula tukakubaliana Western Kenya tuende hiyo direction ya Ruto. Juzi nimekuwa Nairobi, Musalia akaniita, tukakaa hoteli inaitwa Hamosa for 4 hours tunakunywa tu chai. Mimi unajua mimi nakunywanga uji, lakini siku hiyo nilikunywa tu chai. Tukasikizana this is the direction. Asubuhi amepiga simu tena akawasalimia na akasema he is with you 100 by 100. Tano, so long as the agenda is William Ruto, that is where we are driving the Luhya community, the Teso community and the Kalenjin community within this region. Na mimi nafurahi representation iko sawa. Ukiangalia Bungoma in this meeting is represented by Governor Lusaka. Busia is represented by Mheshimiwa Mary Emaase, Mheshimiwa Kawinya. Thank you for coming. Ukiangalia Kakamega, Savula yuko na Mugabe yuko. Ukiangalia Vihiga, incoming governor Adagala, she's strong na timu yake, amekuwa na Ogesi na amekuwa na Mheshimiwa Charles Gimose. Ukiangalia Trans Nzoia, incoming governor yuko hapa. Mtu yafungua. Amesema kila kitu fungua, lakini miguu hapana. Eh? Maendeleo tufungue. So this Western broad based for Ruto, nataka tusigombane, tuwe timu moja tu, na uchaguzi vile itafanyika. Uchaguzi hapa, jitolee. Kama umeshindwa, still we need your vote to work together, tusiwe na wrangles. Wajumbe wote, Mheshimiwa Shinali amenipigia simu anasema yuko with us. Mheshimiwa wangu alikuwa anakuja saa 9 na ndege ya saa 9, so many MPs walikuwa Nairobi but Mheshimiwa Mlanya ametuma.